Foundation ni dhana ambayo imezoeleka duniani, ni aina ya taasisi ambazo mnaanzisha kuenzi ama jambo fulani au mtu fulani kwa yale alikuwa akisimamia. Na mara nyingi mnapokuwa na watu ambao wameacha alama kubwa miongoni mwa watu waliotembea katika mgongo wa dunia kama alivyokuwa Maalim Seif, njia bora ya kumwenzi ni kuzienzi fikra zake, mawazo yake, mambo aliyokuwa akiyasimamia. Sasa tumeona Maalim Seif ambaye ana historia kubwa sana katika siasa za Zanzibar, Tanzania, Afrika na hata dunia katika ulimwengu aliokuwa akishiriki shughuli zake, ameacha mengi sana, na kama hayakuundiwa taasisi ili kuweza kuyasimamia na kuendeleza, yanaweza akapotea kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hivyo tumeanzisha foundation, lengo ilikuwa ni kuendeleza hayo, na miongoni mwao tunajua sote Maalim Seif alikuwa muumini wa dhati na akisimamia masuala ya demokrasia. Amepigania kwa nguvu zake zote kuwepo kwa demokrasia, haki za binadamu, utawala wa sheria, lakini pia alikuwa muumini mkubwa wa siasa za maridhiano na kujenga umoja katika nchi. Upande mwingine alikuwa ni mwanaliberali ambaye alisimamia kwa nguvu masuala ya uhuru wa watu, na katika hilo vile vile katika uchumi akiamini katika uhuru wa kiuchumi, na ndio maana alipokuwa waziri kiongozi akawa alama katika kufungua milango ya biashara zama za ujamaa na kujitegemea hapa Tanzania. Sasa haya yote haya yanapaswa yajengewe msingi wa kuendelezwa mbele. Kwa hivyo ndio sababu ya kuunda foundation. Na kwa mkutano, moja katika shughuli ambazo zitakuwa zikifanywa na foundation kuendeleza mbele hayo ni kuyajadili. Kwa hivyo tumepanga kwamba kama wanavyofanya wengine wengi katika foundation kama hizi, kwamba angalau mara moja kwa kila mwaka tutakuwa na mkutano wa mwaka ule unaita annual conference, na tutachagua moja katika maudhui ya yale aliyokuwa akisimamia iwe ndio mjadala kwa mwaka huu. Na kwa mkutano huu tuliofungua leo hapa, namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuja kutufungulia huu. Tumeamua kuchagua dhana ya maridhiano na umoja wa kitaifa kwa sababu tunadhani kwa hatua ambayo Zanzibar na Tanzania inapitia ni swala muhimu sana kujadiliwa, tukikumbuka Maalim ameacha nini katika hili.
Na tukiona mkutano kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kudumisha maridhiano na ile misingi ya nchi yetu kuona kwamba inabaki katika amani, lakini vile vile maendeleo endelevu yanapatikana. Maalim Seif alikuwa ni mtu ambaye akihimiza sana swala la umoja, amani, kuacha vurugu. Hii sasa inawapa ugumu gani katika miaka inayokuja sasa katika swala zima la mambo kama hayo ambayo Maalim Seif alikuwa akiyazungumza?
Moja ambalo tunashukuru hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia amelitambua, amesema kwamba hata katika uchaguzi wa mwaka jana, mwaka 2020 ambao uliacha mtikisiko na mtihani mkubwa, akasema katika hotuba yake, pengine kama usingekuwa na Maalim Seif isingekuwa rahisi kuvuka mtihani ule na Zanzibar ikabakia katika utulivu kama ilivyo leo. Kwa hivyo katika siku za mbele, ugumu mmoja ambao tunauona ni kwamba je, tutampata mtu ambaye ana sauti na ana haiba ambapo akisema wafuasi wanamsikiliza kama alivyokuwa Maalim Seif, kwa sababu ni hatua moja kusimamia na kuendeleza kupitia taasisi aliyokuwa anayotaka, lakini mara nyingine ili afanikiwe, lengo ni kupata watu wanao wana haiba na sauti kama alivyokuwa na Maalim Seif. Si rahisi, lakini lengo moja la taasisi ni kuwatengeneza hasa vijana, watu ambao watakuwa na mwelekeo na mkabala kama alivyokuwa na Maalim Seif. Pengine hatuwezi kuwapata Maalim Seif wengine, lakini angalau wawe wanakaribiana karibiana katika kusimamia yale aliyokuwa anayaamini.